Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sehemu ya pili sasa. Tunaangalia makosa ya wanawake wanaoolewa upya. Baada ya kuangalia makosa 10 ya wanawake waliotangulia. Sasa hapa tunarudi tunaangalia makosa ya wanawake wanaoolewa upya. Namna gani na wao wanaonyong'onyesha, namna gani na wao wanaochosha ukewenza. Naam, hizi ni taarifa za kitafiti ambazo zina tamalaki, zinaonekana katika uhalisia wa maisha yetu. Naam, kosa nambari 1 ni wanawake wanaoolewa upya kudeka kupita kiasi bila kujali mume alomuoa ana mke mwingine ama ana wake wengine. Deko hili huwa linapitiliza kiasi cha kuchukua hisa kubwa ya haki katika familia kuliko wengine. Ni hatari sana deko hili linapokutana na mwanamume asiyejitambua. Anajikuta kuwa mtumwa wa huyo mke mpya, anasahau kwamba kuna haki za wake wengine. Taratibu mume anaanza kumfanyia upendeleo bila kufahamu. Katika mazingira haya chuki zinaanza kuibuka, magomvi baina ya hawa wanawake, kuleta tabia kama uko peke yako hali ya kuwa una wake wenzio, ni kuzuia haki za wenzio. Unadeka kupita kiasi, mafua kidogo basi unataka uguzwe, unataka mpaka zamu ibadilishwe kwa sababu ya mafua. Acha. Alafu mnalalamika. Haya, kosa nambari 1, wanawake wadogo mnawapeleka puta wakiwa kubwa, mkija kwenye ndoa mnadeka sana. Deko linapitiliza kana kwamba mko peke yenu, mnachukua mpaka hisa kubwa ya haki za kisheria. Unataka umdhibiti mume akae muda mwingi kwako, wenzako nao wana haki. Je, wanandoa mnapokwenda kwenye ndoa mmeyasoma haya? Au mlifanya masherehe makubwa ya mbwembwe ya ria kuonekana kwamba kampata hajampata, kampata, ushamba tu. Alafu elimu hamna, mamemkwa kweli kweli. Hizi fujo kwenye dini. Alafu mnakuja kuwalaumu wanaume. Wanaume sio waadilifu. Mnatuchezea akili zetu kwa sampuli hiyo. Kosa nambari 2. Kosa nambari 2 ni kutokuthamini juhudi za waliotangulia. Watukufu ndugu zangu, hili ni kosa ambalo huwa mnalifanya wake mnaokuja nyuma kuolewa, ninyi wake wadogo. Yaani kana kwamba hakuna juhudi yoyote iliyofanywa na wake wenzako waliotangulia. Nakwambia nimekuja hata mume, nimemkuta mume hata kucha hajakaa akatwi. Nimemkuta mume hata kuoga hawezi, mswaki, yani mimi ndo nimefanya maboresho. Oh, shamba. Huu limbukeni huu. Umemkuta mume anafaa, kuna wenzako wamemhudumia, ndio maana mpaka umemwona anafaa ukamkubalia. Angekuwa timtimu ungekubali kuolewa kwake? Hebu uungwana ni kuthamini juhudi za wenzio. Wake mnaokuja upya mna tatizo la kutokuthamini juhudi za wenzenu waliotangulia, kuonesha kwamba wenzenu hawajafanya chochote, nyinyi ndio mnakuja kufanya mambo. Mwenzio naye anampenda mume wake kama wewe unavyompenda, japo inawezekana alileta upinzani, bado hiyo ni sehemu ya ubinadamu wake, lakini haistahili kutokutambua juhudi zake ambazo alizifanya huko katika kumboresha mume. Sijui mnanielewa? Mwalimu, niko darasani, tulia ili unielewe maneno haya.
Zipo taarifa zinatufikia. Mwanamke mwingine kaolewa, anajifanya kutangaza kwa watu na kuambia yani pale hamna kitu chochote ndani, yani nyumba mtihani, yani anaonyesha kama mwenzake takataka kabisa. Sasa hili nini? Unatafuta kiki? Unatafuta umaarufu kwa kiki hii? Huu sio ulimbukeni huu. Huu shamba. Alafu mnalalamika wanaume sio waadilifu. Yaani hebu nendeni mkasome nyie. Mnavuruga dini. Naam. Tunaendelea. Makosa ya wanawake wanaoolewa upya: kuleta ushindani wa wazi kwa fikra alizopandikizwa uko alikotoka, kwamba kwa kuwa mume amekwenda kumuoa yeye, basi yeye anapendwa zaidi kuliko hao wenzake waliokuwepo huko nyuma. Kwa hiyo anakuja kwenye ndoa kwa fikra kwamba analeta ukombozi, hivyo anakuja kama mshindani na sio mshiriki. Hali hii humfanya alete vituko, mara kumvalia mke mwenzake nguo za mafumbo. Huu ni ujuha. Eti nguo imeandikwa hii mashine inasaga na kukoboa, ndio nini hivi? Mnajiona lakini mnavyoleta ukichaa kwenye ukewenza. Darasa hili linakujia, tunajaribu kwenda mbali zaidi kuangalia vyanzo vya migogoro kwenye maisha ya familia. Ni hawa wanandoa hawana elimu. Sherehe kubwa zafanywa, elimu hakuna. Huku ni kuinyonga na kuidhoofisha dini. Enyi wenye dhamana ya kusimamia ufungishaji wa ndoa, hebu turudishe heshima ya Uislamu, tufundishe ndoa, tuache kufungisha ndoa, tujipange kufundisha, sio tu kufungisha, tufundishe ndoa. Umma haujui ndoa. Tunawaswalisha watu nyuma, lakini wana migogoro ya ndoa, hawana elimu ya ndoa. Sauti hii naomba isafiri kwa kila mwenye masikio. Kama wewe unajiona mkombozi, mume alishakombolewa na hao wenzio waliotangulia. Kwa taarifa yako, mume alikuwa mpya kwa wenzako, wewe sasa hivi unakuta tayari makombo. Tunakupa elimu wewe, mke mdogo mwenye fujo, wewe unayesumbua kwenye ndoa mpaka wenzako roho juu, umeingia roho juu, shindani, taarabu, mara mipasho. Hii nini? Ni ishara ya kukosa, hawakukulea wazee wako wewe. Ama unajazwa upepo kama tufe na mashoga, alafu mnalalamika. Ndio maana wake wengine wakubwa wana wasiwasi, ukiingia ukiwenza roho juu, wanajua kabisa hapa anaingia mtu atakayeleta, yani atatufanya tusilale. Sasa kwa nini tusane? Hii ni ibada. Kila ibada ina sheria na kanuni zake. Hata kama mume alifanya kosa la kukuambia mapungufu ya huyo mke mwenzako uliyemkuta katika harakati za kuposa, mimi nakuwa wewe, mwenzako kupika ajui, mwenzako kubusu ajui, mdomo kama una matege. Huu ni ushamba tu wa mume kuanika madhaifu ya mke wake kwa wewe. Bado chukulia tu kwamba mume ana mapungufu yake, lakini bado haikufanyi wewe sasa ukatumia mpaka ushirikina, ukatumia hila kumdhoofisha mke mwenzako mpaka akome, aichukie ndoa. Ndio maana wake wengi wakubwa huwa wanakuwa na wasiwasi, kwa sababu baadhi ya wake wadogo wanakuja kikosi kazi, kikosi cha maangamizi. Tunatesana vipi? Tunakwama wapi umma? Ikiwa Qur'an tunayo na hadithi za Bwana Mtume zipo, shida nini? Ni umbumbumbu tu, ni utapia mlo tu, ni kwashakoo tu ya kukosa maarifa ya dini. Tusome dini jamani kwenye ndoa. Leo Muhammad anajulikana kwenye swala, lakini Mtume za salama hajulikani kwenye ndoa. Hebu sasa tumsome Mtume kwenye ndoa. Ipo tofauti ya kuongeza thamani na kuleta thamani. Wewe unakuja kama nafasi yako ni kuongeza thamani, sio unaleta thamani. Haya, tunaendelea.
Wanawake wapya kutafuta ulinzi wa ziada kwa kuleta mashtaka mbalimbali kwa mume. Mara kwa mara unaleta mashtaka, unambambikizia hata mke mwenzako huyo mkubwa, nakwambia ananiroga mie, si mchawi huyo mke wako, mie anipendi, kwa sauti yako ya kudeeka. Sababu mwenzako mke mkubwa na sauti kaa dume besi, wewe una kisauti cha stereo mchicha. Acha ushamba wewe. Kama ulikuwa hujafundwa, ni nafasi mwalimu sasa nikufunde tena kinyakanga, sio kikungwi. Makungwi wao wanatuharibia wake hawa. Tunaingia wenyewe sasa katika tasnia hii. Naam, jamii inajitambua. Enyi wake wadogo, mnayaona haya mnayofanya? Hali hii ya kumbambikizia mume mashtaka mbalimbali inamuondoshea mume utulivu. Anaanza kuwachukia wake wengine kwa sababu bandia, kwa mashtaka bandia yako. Naam, kudhani kuwa mume akizidiwa na kero za mke wake ama wake wengine atawaacha. Dhana yako hii, tarajia yafuatayo: utakosa msamaha kwa dhambi hii ya kumwachanisha mke mwenzako, kwani huenda hataweza tena kumrejea kwa dhuluma hii uliyomfanyia. Huenda mtendewa asipate tena ndoa katika maisha yake, akajikuta anaangukia katika uzinifu kwa sababu ya dhiki ya maisha inayompata. Hali hii itamsababisha huzuni, kwa sababu huenda akakosa tena stara, akakosa mwongozo wa mume. Anaweza kupata huzuni, akaishia kusononeka kiasi cha kupata maradhi ambayo yatakuwa ndiyo sababu ya kumpelekea kifo chake. Umejiandaa kwenda kumlipa unayemdhulumu siku ya Kiyama wewe? Lakini pia huenda Allah akakusalitisha kwa mumeo kuoa mke mkorofi zaidi kuliko huyo waliondoka, na utajuta. Huenda mume akapata mke bora zaidi, wewe ni hafifu, wewe ni mtumba kimuonekano, ushachoka we ndembe ndembe, wala utazamiki kwanza. Sijui kwenye kioo unajiangalia kwanza na hizo fujo zako. Tunasema na wewe, kama kuna watoto wa huyo mwenzio uliomfanyia fujo akaachika, jiandae na changamoto za kulea hao watoto, kwa sababu hao watoto wameshuhudia uovu uliomfanyia mama yao, hawatakuangalia kwa jicho zuri wewe. Namna mbili, ikiwa mume wako atakuwa upande wa watoto, ndoa itakuwa chungu sana kwako, wote watashirikiana kukuona wewe ni adui. Lakini pia ikiwa wewe utamkamata huyo mume, kuna uwezekano mkubwa kabisa watoto wao wakaanza kuteseka ndani ya nyumba. Mama yao aliolewa na huenda ndio alipanda mbegu ya mafanikio ya ndoa. Leo wewe umekuja kula matunda, umekuja kumtoa aliyepanda mbegu. Watoto wanakuwa wanyonge, wanaanza kupata mateso ya watoto wa kambo. Baba hana sauti tena, baba katekwa, watoto wanalia, watoto wanamkumbuka mama yao. Lau mama yetu angekuwepo tusingeteseka. Tunakwama wapi? Kuna kudhoofika uhusiano. Nilikuwa sehemu moja Morogoro vijijini, Ifakara ndani ndani, nikakutia mume alikuwa na mkeo walioanza kulala chini. Allah akawajalia wakalima mashamba mkono kwa mkono, bandika bandua jembe. Mafanikio yakaenda, wakaweza kujenga nyumba vizuri, ya kwanza, ya pili. Lakini mume yule akaoa mke mwingine, huyo sasa ndo anakula matunda. Kafanya fujo mpaka mke mwingine kaachwa.
Yule kamshukuru Mungu, kasema siendi mahakamani wala wapi, mimi namwachia Mungu, mwache ale matunda huyo. Maisha yameenda, yule naye kapata mtoto. Sasa wale watoto wa yule mama aliyeachwa ndio walikuwa punda pale ndani, kazi ngumu, kila kitu. Mtoto wa huyu mwenye mama alokuwepo analelewa kama mdoli. Siku zinaenda, watoto taamaki wamekuwa kubwa, baba ameshafariki. Watoto hawa waliokuwa wanateswa shamba wanaenda, kazi ngumu, wanajitegemea, wanaweza maisha. Sasa huyu mtoto wa mama huyu alokuwa analelewa, chakula anatengewa, anafichiwa, sasa hivi anavuta bange, kwenye ushoga yumo, kwenye madawa yumo, kaharibika. Huu ndio mshahara wa ubaya. Allah anakulipeni hapa hapa. Kwa hivyo acheni kuleta athari hizi kwa umbumbumbu wa elimu. Haya, nambari 7, kuyaanika mambo ya ndani kwa watu na marafiki. Mnapaswa mtambue nyinyi kina mama, rafiki wa leo ndio adui wa kesho. Rafiki wa leo ndio adui wa kesho. Hao ni mafisadi wa ndoa zao, wamezifanya ndoa zao ni uwanja wa vita na waume zao. Alafu eti ninyi mnawaona wa maana, mnakwenda kuwaanikia habari zenu za ndani. Hivi nyinyi kweli vichwa viko sawa? Ishu kubwa ni elimu. Jamani, hebu tupige vita umbumbumbu. Njooni darasani. Tumewasikia, tunawafikia. Atakushauri nini huyo mke ambaye ndoa yake ni vita, uwanja wa vita, kama sio kukuangamiza? Unaowasimulia hawana hata dalili ya kupata ndoa kutokana na tabia zao mbaya. Tunawaona watu wa maana sana kukupa ushauri. Hii akili tope. Tunazungumza nawe mwanandoa, sanjari na wewe mwanandoa mtarajiwa. Anza kukusanya maarifa, jirutubishe, jiboreshe. Maandalizi ya ndoa ni elimu. Acheni kufanya ndoa ni uwanja wa vita. Tunakushauri mke mpya, punguza papara. Acha kujionyesha kwenye mapenzi, umekuja juu sana. Acha mbwembwe zako hizo. Acha kubadilisha desturi ya familia. Tulia kidogo kidogo, soma mazingira ili uone wapi unaweza ukatoa mchango wako. Epuka kukosoa kila jambo lililoanzishwa ama kufanywa na wenzio waliotangulia. Acha kujitokeza juu sana. Jifitishe katika desturi uliyoikuta. Taratibu soma mazingira ili uone kama kipo cha kushauri kwa ajili ya maboresho, sio kunyang'anya penzi. Onesha upendo na heshima kwa dada zako. Wamemtunza mume mpaka wewe ukamuona anafaa, anakuja kukuoa. Hata kama umesikia madhaifu ya huyo mke mwenzako aliyotangulia, lakini bado hawezi kukosa mazuri. Uislamu unatutaka tuthamini huduma za watu wengine, hata kama huduma hizo ni ndogo. Huu ndio Uislamu. Lakini kubwa zaidi, mnapaswa mjue nyinyi wanawake, wanaume nao ni kama binadamu. Allah anasema kwenye Quran, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum fala tamilu kullal mayl fatadharuha kalmu'allaqa. Sura ya 4 aya nambari 129. Allah anaonesha ubinadamu wetu sisi wanaume. Nani wanaume hamuwezi kutekeleza uadilifu 50 kwa 50 kwa wake zenu, hata kama mtajitahidi kiasi gani, kwa kuwa mimi niliyowaumba ndo ninajua kuna vitu ambavyo utavipata kwa huyu, kwa huyu huvipati na vitazidiana.
Kikubwa tu bakini kutekeleza haki za kisheria, migao ya ratiba ya zamu, mahitaji yale mahitaji ya binadamu yatekelezeni kisheria, lakini hamtaweza kugawa mapenzi 50 kwa 50. Hawa ni binadamu. Hivi hata ninyi wanawake tukiwauliza, wewe una watoto watano, unaweza kuwapenda watoto wako wote sawa? Jibu linakuja, lazima kuna mmoja atakuwa na extra na ziada. Kwa nini? Kwa sababu watoto wanatofautiana kitabia. Mwingine ukimtuma anaenda asumbui. Hivi hata ninyi wanawake, kama mtoto uliyewazaa wenyewe huwezi kuwapenda sawa, hivi huyo mwanamume atawapenda wote sawa 50 kwa 50? Kinachotakiwa hapo mwanamume atimize haki za kisheria, mgao wa zamu na mahitaji. Maana yake kama kuna nyumba ina watu watano sita, pesa ya kuachwa izidi kuliko kwenye nyumba ya mtu mmoja. Basi. Lakini issue ya mapenzi, hakuna mwanamume atakayegawa sawa mapenzi. Eti akiingia chumba huko acheke na huko acheke. Mtu hawezi kucheka bila kuchekeshwa. Sasa umeingia huku unastolishwa, lazima utapiga story. Unaingia huku unapiga story, mrejesho hamna, kuchekeshwa hamna, lazima utanyamaza. Sasa huwezi kuwa taila mwanamke unamwambia mmeo, mbona kwa ulikuwa unacheka hapa ucheki? Cheka na hapa, cheka na hapa. Kwani huyo chizi aanze tu Sisi tuna akili. Na ndio maana sheria haitulazimisha kama huku ukifunga goli mbili kwenye timu hii na huku ukafunga goli mbili. Swala la kufunga magoli mbili mbili tatu tatu inategemea na ushiriki wa wachezaji wenzako viwanjani. Pasi zinarudi. Kama pasi gonga ni gonge ile, goli hilo mnaliona. Lakini kuna wengine kila ukipeleka pasi inapotea. Unapeleka shavu busu hamna. Sasa utalazimisha. Naam, kwa kuyasema haya tunaomba sasa tuwashauri wanandoa wote kwa ujumla, wanawake mnapaswa kurudi darasani kuisoma ndoa ili tuinusuru jamii ya Kiislamu. Mwalimu Dimoso, hizi ndio semina zangu ambazo ndio mlango niliouchagua. Ndio mlango niliouchagua. Dini ni pana. Kama tunavyoona kuna watu wataalamu kwenye elimu ya Biblia, tunaona kina Mazinge wanatimiza kipimo chao. Si kila mtu ataweza kutosha kila eneo. Kuna Waislamu wanauelewa mbovu wa dini kwamba mtu mmoja anadhani anaweza akafanya kila jambo, hiyo kitu hamna. Nenda kwenye afya, kuna madaktari wa meno, kuna madaktari wa macho, kuna madaktari sijui wa mifupa, kila mtu ana section yake. Nenda kwenye dini, kuna watu wana elimu mlingano. Anaposimama Mazinge kuongea na wasiokuwa Waislamu, ukitoka wewe wa kundi fulani unaojifanya una pepo una moto, na wewe uende pale uwezi zile hoja. Kila mtu abakie nafasi yake, ndio dini itaenda. Sisi kama ni timu ya mpira, kila mtu abakie kwenye jezi namba yake. Wewe kama golikipa baki kwenye ukipa. Sasa kuku analalia mayai 16, naambiwa haya huwezi kutotoa yote, mengine tule, nitatotoa. Anang'ang'ania, matokeo anakuja kutotoa, anatoa vitoto vitatu, mayai 13 yote visa. Huu ni ufisadi na kuharibu dini. Acheni kila watu wakae sehemu yao, dini hii ndio itakwenda. Alafu ya majini, kuna njia barabara, kuna njia ya reli. Kuna baadhi ya watu wamesoma dini lakini wamekosa mantiki. Wao wanadhani kila bidhaa isafirishwe kwa njia moja. Zipo njia nyingi za kusafirisha bidhaa. Sio lazima tusafirishe bidhaa kwa njia moja. Acha kukalili. Namna hii tutakwenda. Dimoso binafsi nawakaribisheni katika semina za ndoa. Tuisome ndoa. Naomba muizingatie namba yetu ya WhatsApp. Karibuni kwa ajili ya darasa la WhatsApp, karibuni kwa ajili ya semina. Tunaendesha semina za wanandoa. Kama wengine hamjui Waislamu wana semina, semina zipo. Semina zipo. Namna mnavyopanga bajeti ya sherehe ya ndoa. Hebu sasa badilisheni mawazo, tupange bajeti za kuisoma ndoa. Iwe unaingia kwenye ndoa ya mke mmoja mume mmoja, ama iwe mnaingia kwenye ndoa za ushirika. Semina tunaendesha zipo. Na mahala popote mlipojipanga tuiteni. Sisi tunakuja tunaendesha semina. Ndio shughuli yetu. Kwa nini tuendeshe mandoa migarama mikubwa? Tulikuwa Singida mwaka jana, imefungwa ndoa milioni 120. Wana ndoa wamekabidhiwa funguo ya nyumba na gari. Ile ndoa haikudumu zaidi ya mwezi mmoja. Kumbe ile ndoa watu wameunganisha miili, hisia hamna. Sasa ndio matatizo mengi tunapata Waislamu. Okay, hatuna haja ya kulalamika. Sasa hivi ni muda wa kujipanga kufanya kazi. Mbuyu ulianza kama mchicha.
Unapoligundua tatizo ndio mwanzo wa kulitibia tatizo. Daktari hawezi kutibia ugonjwa bila dalili. Naam, dalili ya mvua ni mawingu. Dalili ya migogoro kwenye ndoa ni ujinga. Ukosaji wa elimu. Kwa nini tuendelee kuteseka? Tunahitaji kurudisha heshima ya Uislamu katika kitengo cha familia. Ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari. Karibuni, karibuni. Mwalimu wenu Dimoso. Wabillahi tawfiq. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.